Ni lazima Simba wafikirie tena upande wa pili. Ndio kuna Pape Ousmane Sakho, kuna Saido, kuna Chama, ni wazuri kutengeneza nafasi, ni wazuri kwenye kufunga, lakini namna gani ambavyo mnamfanya opponent ajifili hayupo comfortable uwanjani inategemea na namna ambavyo nyewe wenyewe mtakuwa mmejiandaa kwa namna ya kuattack na namna ambavyo mnaweza kutafuta mpira pale ambapo mmeupoteza mpira.
Yeah. Nakumeupoteza, yeah.
Yes, kwa hiyo ni mechi ambayo kwenye selection ya Simba kwenye safu ya ushambuliaji sina wasiwasi nayo sana, lakini wasiwasi wangu ni namna ambavyo Horoya wanakaba, Raja Casablanca wanakaba kwa sababu wanaanzia kwenye low block kwenda kwenye mid block.
Raja Casablanca wanakaba.
Na timu ambayo inacheza kwenye style hii inakaba kutokea chini kwenda juu. Ni timu ambayo inakupa sana nafasi kutengeneza kupitia pembeni.
Yeah.
Maanake advantage yako ya kwanza ni kucheza mipira ya juu. Na ndio maana pia hata leo Robertinho ameenda kuanza na John Bocco kwenye safu ya ushambuliaji kwa ajili ya kucheza mipira ya juu.
Aboko. Anataka kuchukua hiyo nafasi, yeah.
Maanake na Simba atatengeneza nafasi nyingi kutokea pembeni kwa mawinga au fullback anavyotokea ame overlap akacheze cross, ambao tayari hapa ndio John Bocco ataenda kunufaika kwenye mipira ya vichwa.
Anavyo overlap, yeah. Yeah.